Maagizo ya Rais Samia Suluhu Hassan yamesaidia kushusha bei ya mafuta ya petrol na diesel nchini kwa mwezi wa pili mfululizo, huku nchi jirani ya Kenya wakilia kwa ukali wa maisha unaotokana na kupanda kwa bei ya mafuta. Baadhi ya wamiliki wa magari kutoka Kenya wameamua kuvuka mipaka hadi Tanzania ili kuweka petroli na diesel kwenye vituo vya mafuta vya nchini Tanzania ambavyo huuza mafuta kwa bei ya chini kuliko Kenya. Takwimu za EWURA zinaonyesha kuwa kwa mkoa wa Dar es Salaam, bei ya kikomo ya petrol mwezi wa Julai imeshuka kwa shilingi 137 kwa lita hadi kufikia shilingi 2736, wakati bei ya diesel imeshuka kwa shilingi 118 kwa lita hadi kufikia shilingi 2544. Kwa sarafu ya Kenya, bei ya mafuta Tanzania ni sawa na shilingi za Kenya 147.96 kwa lita ya diesel na shilingi za Kenya 159.13 kwa lita ya petroli. Wakati kwa upande wa nchini Kenya, bei halisi ya petroli ni shilingi za Kenya 195.53 kwa lita, wakati bei ya diesel ni shilingi za Kenya 179.67 za lita. Ahueni ya bei ya mafuta nchini Tanzania imetokana na maagizo mahususi ya Rais Samia kuwa serikali yake ichukue hatua za kupunguza kupanda kwa gharama ya maisha nchini. Rais Samia aliagiza kuwa serikali itoe ruzuku ya shilingi bilioni 100 kwenye bei ya mafuta kwa kila mwezi ili kudhibiti kupanda kwa bei za petroli, diesel na mafuta ya taa nchini. Rais Samia aliagiza pia kuwa wakala wa uagizaji mafuta kwa pamoja PBPA ihakikishe kuwa inadhibiti ushindani wa makampuni yanayoingiza mafuta nchini kwa lengo la kushusha bei. Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC nalo limeingia kwenye biashara ya kuagiza mafuta kwa pamoja ili kuleta ushindani kwa kampuni binafsi na kuhakikisha bei ya mafuta inashuka nchini. Ahueni ya bei ya mafuta nchini Tanzania imeleta manufaa kwenye uchumi na pia kushusha gharama za maisha kwa wananchi wa kawaida. Gharama za usafirishaji wa mizigo mbalimbali ikiwemo chakula na bidhaa za nyumbani imeweza kudhibitiwa kutokana na bei ya mafuta kushuka. Mafuta ya petroli na diesel ni miongoni mwa bidhaa zinazochangia kupandisha au kushusha mfumuko wa bei nchini. Mfumuko wa bei kwa mwezi Mei 2023 ulishuka hadi kufikia asilimia 4.0 kutoka asilimia 4.3 kwa mwezi Aprili 2023 kwa mujibu wa takwimu za NBS. Wakati huo huo, bomba la Tazama lililojengwa miaka 1960 ambalo lilikuwa linasafirisha mafuta ghafi kutoka Tanzania hadi Zambia sasa litaanza kusafirisha mafuta ya diesel kutoka Dar es Salaam hadi Zambia badala ya mafuta ghafi kama ilivyokuwa hapo awali. Waziri wa Nishati Januari Makamba amesema kuwa baada ya kuanza kusafirisha diesel kwenye bomba la mafuta, hali ya usalama na mahitaji ya usalama ya bomba hilo yameongezeka, sababu ni rahisi watu kushawishika kutoboa bomba hilo na kuchukua diesel. Makamba alisema kuwa bomba hilo limejengwa muda mrefu na lina kipenyo chembamba, wakati biashara ya mafuta imekuwa na mahitaji ya mafuta yamekuwa makubwa. Alisema kuna haja ya kujenga bomba pana na jipya litakalosafirisha pia bidhaa nyingine zaidi ya diesel. Serikali zote mbili zimekuwa zikiongea kuhusu biashara hii ya mafuta na pia ujenzi wa bomba jipya la gesi ili kuiuzia Zambia gesi.